Ndugu mwenyekiti, mimi niwapongeze kwanza viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Malinyi. Wakati naingia Malinyi, ile sehemu ya kwanza kabisa mlionipokea palikuwa na watu wengi mno, mnaita Njiwa. Palikuwa pana watu wengi mno wamekuja kwa shangwe na vigeregere. Walikuwepo wakina mama, walikuwepo vijana, walikuwepo wazazi. Hivyo ninao wajibu wa kukupongezeni kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Malinyi. Hongereni sana. Leo mmenipokea pale Njiwa ya chini, nikakutana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nikawasikiliza na wao wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanasemaje, ili kujua changamoto zao, mambo yao. Lakini pale sehemu ya kwanza changamoto kubwa wakatuambia wanataka ujenzi wa hospitali. Tukawahamasisha tuanze kujenga sisi wenyewe, na sisi tukawachangia shilingi 500,000 kwamba tuanze ujenzi wa hospitali. Tulivyotoka hapo tukaenda kuonana na vijana wajasiriamali wanafanya shughuli za uchongaji. Walinufaika na fedha za Dr. Samia Suluhu Hassan za mkopo ile ya 10%. Kwa bahati njema wakazirejesha, na wao wakawa na changamoto moja, mashine wanayotumia visu vyake vimeisha. Papo hapo bila kuchelewa, kwa kuwa tulienda viongozi tukawapa shilingi 600,000 wende wakatafute vifaa hivyo. Tulivyoondoka hapo tukaenda kwa kina mama, nako tukawakuta kina mama wanajishughulisha na shughuli ya ubanjaji wa kokoto. Wako imara, wana ari, wana morali. Na wao kwa kuwa wanafanya shughuli ile ya uuzaji wa kokoto, tukapata taarifa ofisi yetu ya CCM ya wilaya inaendelea na ujenzi. Tukaona sio sawa kuondoka bila kuwaunga mkono, tukanunua kokoto za shilingi 600,000 nazo zije zisaidie ujenzi. Haya yote tuliyafanya kwa sababu ya kuonesha namna gani Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu na lazima kirudi kwa watu. Sasa nikupongezeni viongozi tena, mmenipeleka mule kwa kuwa yale makundi mnayatambua na mnafanya nayo kazi. Hongereni, na mimi nawatieni moyo na kazi iendelee.
Sisi na Mama, mlezi wa wana.
Ndugu mwenyekiti, mimi niwapongeze kwanza viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Malinyi. Wakati naingia Malinyi, ile sehemu ya kwanza kabisa mlionipokea palikuwa na watu wengi mno, mnaita Njiwa. Palikuwa pana watu wengi mno wamekuja kwa shangwe na vigeregere. Walikuwepo wakina mama, walikuwepo vijana, walikuwepo wazazi. Hivyo ninao wajibu wa kukupongezeni kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Malinyi. Hongereni sana. Leo mmenipokea pale Njiwa ya chini, nikakutana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nikawasikiliza na wao wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanasemaje, ili kujua changamoto zao, mambo yao. Lakini pale sehemu ya kwanza changamoto kubwa wakatuambia wanataka ujenzi wa hospitali. Tukawahamasisha tuanze kujenga sisi wenyewe, na sisi tukawachangia shilingi 500,000 kwamba tuanze ujenzi wa hospitali. Tulivyotoka hapo tukaenda kuonana na vijana wajasiriamali wanafanya shughuli za uchongaji. Walinufaika na fedha za Dr. Samia Suluhu Hassan za mkopo ile ya 10%. Kwa bahati njema wakazirejesha, na wao wakawa na changamoto moja, mashine wanayotumia visu vyake vimeisha. Papo hapo bila kuchelewa, kwa kuwa tulienda viongozi tukawapa shilingi 600,000 wende wakatafute vifaa hivyo. Tulivyoondoka hapo tukaenda kwa kina mama, nako tukawakuta kina mama wanajishughulisha na shughuli ya ubanjaji wa kokoto. Wako imara, wana ari, wana morali.
Na wao kwa kuwa wanafanya shughuli ile ya uuzaji wa kokoto, tukapata taarifa ofisi yetu ya CCM ya wilaya inaendelea na ujenzi, tukaona sio sawa kuondoka bila kuwaunga mkono, tukanunua kokoto za shilingi 600,000 nazo zije zisaidie ujenzi. Haya yote tuliyafanya kwa sababu ya kuonesha namna gani Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu na lazima kirudi kwa watu. Sasa nikupongezeni viongozi tena, mmenipeleka mule kwa kuwa yale makundi mnayatambua na mnafanya nayo kazi. Hongereni, na mimi nawatieni moyo na kazi iendelee.
Sisi na mama mlezi wa wana.